Unapaswa kufika, kuna kiwango unatakiwa kufika, kuna maisha unatakiwa kuishi kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kuna vitu unatakiwa kuwa navyo kabla ya kuondoka kwenye ulimwengu huu. Watu wanasema kuishi maisha mazuri ni anasa, lakini nakwambia hivi, tunaanza kuiona mbingu hapa hapa duniani. Ni kama hatuwezi kuyaishi maisha ya mbinguni kuanza kuyaonja hapa duniani, ni wazi kabisa ya kwamba tutakuwa tumeovatekiwa na adui sana. Adui atakuwa amekula vya kwetu sana, sababu moja ya kitu ambacho kinazungumzwa na Mungu katika maandiko yake matakatifu, anasema yeye anatuwazia yale yaliyo mema yenye kutupa tumaini siku zetu za mwisho. So kama tunawaziwa na Mungu yaliyo mema, magonjwa sio sehemu ya maisha yetu, umasikini sio sehemu ya maisha yetu, kupoteza sio sehemu ya maisha yetu, mikosi sio sehemu ya maisha yetu, balaa sio sehemu ya maisha yetu, maumivu sio sehemu ya maisha yetu. Kila kibaya siyo sehemu ya maisha.